Karibu katika simulizi mpya ya Operation Al Kabar. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Mnamo mwaka 2004 nchini Korea Kaskazini, kulikuwa na treni ya mizigo iliyokuwa ikisafiri katika moja ya miji inayopatikana kaskazini mwa nchi hiyo, ambayo iliyogubikwa na inayoendelea kugubikwa na usiri mkubwa juu ya mambo yake yanayoendelea nchini humo. Ghafla ukasikika mlipuko mkubwa wa kishindo kama kishindo cha mlipuko wa bomu la nyuklia, kiasi kwamba kukadhaniwa ni tetemeko la ardhi. Mtikisiko ule ulikaribia ukubwa wa alama 3.2 katika vipimo vya Richter, kipimo ambacho hutumika kueleza ukubwa wa tetemeko la ardhi. Mlipuko na tetemeko lile halikuwa tetemeko la ardhi kama ambavyo ilidhaniwa hapo kabla, bali ulikuwa ni mlipuko wa treni ya mizigo iliyolipuka na kusababisha madhara makubwa kwa takribani watu 3,000 ambao walikuwa maeneo ya karibu. Isitoshe, mlipuko huo ulipotokea ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 700. Taarifa kutoka vyombo vya habari na kutoka serikali ya nchi hiyo vilitaarifu kuwa treni hiyo ilibeba petroli na mlipuko ule ulikuwa umesababishwa na hitilafu ambayo ilipelekea mabehewa iliyohifadhi petroli kulipuka kwa kishindo. Katika ulimwengu wa ulinzi na usalama wa mataifa yote duniani na vyombo vyake vya ulinzi na ujasusi, huwa hakuna taarifa kubwa wala ndogo, kwa sababu inaaminika kuwa jambo lolote lile lazima lianzie katika taarifa na mawasiliano. Kwa hivyo huwezi kupuuza mawasiliano. Huenda pengine mawasiliano hayo yanaweza kupelekea kupata kile ulichokuwa kikihitaji. Habari hii ilifuatiliwa kwa karibu sana na mashirika ya kijasusi duniani. Na shirika lililoonyesha kuvutiwa zaidi na tamko la serikali ya Korea Kaskazini ni shirika la kijasusi la Kizayuni Mossad. Mossad kwa ukaribu chini ya mkurugenzi wake wa wakati huo alijulikana kwa majina Meir Dagan, wakaanza kufuatilia tukio hilo kwa ukaribu zaidi. Na katika kufuatilia kwa ukaribu huo, juma moja baada ya tukio, walishangazwa na taarifa za mamlaka ya anga ya nchi yao Israel kuona ndege ilikuwa ikitoka Syria kwenda Korea Kaskazini. Kitu ambacho ni nadra sana na ukizingatia hakukuwa na ukaribu huo baina nchi hizo mbili, yani Syria na Korea Kaskazini. Jambo hili liliongeza tashwishwi ama shauku ya wao kutaka kufuatilia zaidi. Baada ya hiyo ndege kutua katika uwanja wa ndege nchini Korea Kaskazini, waliendelea kushangazwa zaidi na walichokiona uwanjani hapo. Mossad wakitarajia kuona ndege ikiwa na misaada ya ama vyakula na mavazi kwa waathirika wa mlipuko ule. Ila badala yake waliona majeneza 12 yasiyo ya kawaida, kwa idadi yake yakipandishwa katika ndege hiyo. Majeneza yale yalikuwa yametengenezwa kwa madini ya risasi, huku walikuwa wameyabeba majeneza yale wakiwa wamevalia nguo maalum mithili ya wafanyakazi wa viwanda vya nyuklia na kemikali. Ama tuseme wanaanga wanapokwenda anga za mbali. Hili lilimshangaza sana Bwana Dagan.
Haikuishia hapo tu. Wakati wakiendelea kutafakari hilo walioliona uwanjani hapo, Dagan alipokea taarifa kuwa ndani ya majeneza yale hakukuwamo raia wa Korea Kaskazini, bali kulikuwamo na raia wa Syria. Taarifa zilienda mbali zaidi kwa kusema kuwa maiti zile zilikuwa ni za wanasayansi wa Kisiria kutoka katika taasisi ya utafiti wa masuala ya kinyuklia ya Syria iliyokuwa chini ya jeshi la Syria. Kutokana na taarifa hiyo kichwani mwa Dagan, kwa maana nyingine ilimaanisha kuwa ndege ya Syria ilikuja kufuata maiti za raia wake ambao uwezekano mkubwa walikuwamo katika mlipuko wa treni uliotokea. Hii ilipelekea Dagan kungamua kuwa taarifa iliyotolewa na serikali ya Korea Kaskazini kwa treni ilibeba mafuta ya petrol haikuwa ya kweli, bali ilikuwa ni ya udanganyifu. Ndipo Dagan akajiuliza hima swali alilokosa jawabu muda huo. Je, hii inamaanisha Korea Kaskazini wanaisaidia serikali ya Syria kujenga kiwanda cha kutengeneza silaha za nyuklia? Swali hili ililazimu Mossad kuunda kikosi kazi kwa ajili ya kufuatilia swala hili nyeti kwa ukaribu zaidi. Yaani kwa saa 24 kwa juma zima ndani ya mwaka mzima. Hatimaye mwaka 2006 mjini London, miaka miwili baadaye, wakiwa bado nalifuatilia swala lile kwa ukaribu, Mossad walipata taarifa za uwepo wa nia ya kusafiri kwa mmoja wa wanasayansi wa ngazi za juu kabisa nchini Syria, anayehusika na masuala ya nyuklia, kuelekea katika jiji la London. Alikuwa amepanga kusafiri peke yake, na akiwa bado yuko nchini Syria, akaweka oda kwa jina bandia. Chumba cha hoteli atakayofikia katika hoteli iliyojulikana kwa jina la Kensington, inayopatikana katika mji wa London. Baada ya kupata taarifa hiyo bila kupoteza muda, Mossad waliona ni taarifa yenye manufaa kwao, na wanaweza kuitumia vizuri kupata kile ambacho wamekuwa kikifuatilia tangu miaka miwili iliyopita. Basi bwana, Mossad wakawaandaa takribani watu 10 kwa ujumla, ambao waligawanywa katika makundi au timu matatu. Timu ya kwanza ilijumuisha timu ya wachunguzi, ambayo ilitumwa katika uwanja wa ndege wa Heathrow kwa minajili ya kumtambua na kuthibitisha utuaji wa mwanasayansi huyo pindi atakapotua nchini Uingereza. Timu ya pili ilipangwa kwenda kupanga chumba katika hoteli ambayo mwanasayansi alikuwa amepanga kufikia. Na timu ya tatu ilipangwa kufuatilia wale wote watakaokuja kumtembelea na kufuatilia nyendo za mwanasayansi huyo pindi atakapokuwa anazunguka katika mitaa ya London. Timu zote hizi zilibeba watu wa aina mbili ambao wanapatikana katika nyanja za ujasusi. Miongoni mwa watu 10 ndani yake kulikuwa na watu kutoka katika kitengo cha Kidon. Hawa wanasifika au kuhusika na mauaji ya kimya kimya na kudungua. Na pia kulikuwa na watu toka kitengo cha Neviot. Hawa ni watu wa kuingilia mifumo ya milango, kufuli na kupandikiza vinasa sauti. Sasa basi, baada ya kutua tu jijini London, timu ya Mossad iliyokuwepo uwanjani hapo ilifanikiwa kumngamua na kuwapa taarifa timu nyingine kuwa mwanasayansi huyo amekwisha tua, ambapo kwa wakati huo ilikuwa ni jioni. Ndipo timu ya pili ikaanza kazi yake. Timu hii ilimfuatilia mwanasayansi yule kila anapokwenda. Kwa bahati mwanasayansi alikwenda moja kwa moja mpaka hotelini aliyokuwa amepanga. Alipomaliza kuweka mizigo yake, aliamua kutoka na kwenda kupata kinywaji katika baa ya karibu. Akiwa amejitenga mwenyewe katika kiti na meza, ghafla alimuona binti mrembo akiingia peke yake katika baa hiyo, huku akionekana mwenye bashasha na furaha, na kwenda moja kwa moja kuketi karibu na alipokuwa ameketi mwanasayansi yule. Kama vijana wa mtaani wanavyosema, hapajawahi na hapatatokea chapati ngumu mbele ya supu. Basi mwanasayansi yule alianza kutupia maneno mawili matatu kwa yule mwanadada, na kujikuta wakiwa katika lindi la maongezi. Lakini kitu cha hatari zaidi ni kwamba mwanasayansi alishindwa kugundua ama kungamua kuwa mwanadada yule hakuwepo pale kiajali.
Bali alikuwa ni mmoja wa majasusi wa Mossad na uwepo wake pale ulikusudia kumpumbaza, huku wenzake kutoka katika kikosi cha Neviot wakijaribu kupenya kuingia katika chumba chake kwa ajili ya kuchunguza alichokuja nacho na watakachokutana nacho. Wakati pale baa mwanasayansi na mwanadada maongezi yakiwa yamekolea, Mossad walishafanikiwa kuingia katika chumba cha hoteli alichokuwa amefikia mwanasayansi huyo kwa njia za kugushi mfumo. Yaani mfumo wa kiusalama wa vitasa vya hoteli. Walipoingia walikuta ngamizi mpakato ikiwa mezani bila ulinzi wowote. Walianza kufanya kazi kisadfa. Walifungua ngamizi mpakato au laptop hiyo. Na kisha kuanza kunakili kila kilichokuwamo katika kisahani au hard disk ya ngamizi. Na wakati huo huo wakitumia mtandao wakakizituma taarifa au nyaraka hizo mjini Tel Aviv, Israel. Baada ya kumaliza kutuma taarifa zote walipandikiza kirusi, yani programu maalum ya kupeleleza, ambacho iwapo ngamizi ingetumika kwa namna yoyote ile, basi kirusi kile kingefanya kazi ya kutuma taarifa. Baada ya kumaliza kazi hiyo nyeti, walimuarifu mwanadada aliyekuwa akipiga soga na mwanasayansi huyo kwa njia ya vijispika vidogo vilivyotumbukizwa ndani ya sikio la mwanadada huyo. Kisha wakaondoka kijasusi. Banapo mwanadada yule alimwaga mwanasayansi huyo na kumwacha solemba, huku akilambalamba ulimi kama fisi aliona mzogo uliozingirwa na simba. Akishuhudia akiagwa kwa tabasamu zito na sauti nyororo. Iliwachukua takriban nusu saa tu kumaliza kunakili kila kilichokuwemo katika ngamizi na kuzituma makao makuu Tel Aviv. Baada ya nyaraka hizo kufika mezani kwa Bwana Dagan, kazi ya kuzichambua na kuzinyambua ikawadia. Miongoni mwa nyaraka zile kulikuwemo na picha ya jengo moja kuukuu ambalo kwa muonekano lilikuwa kwenye ujenzi, huku kukiwa na mtiririko wa picha nyingine zilizoonesha hatua kwa hatua ujenzi wa jengo hilo. Kwa kukadiria jengo hilo lilifikia takriban futi 150 kwa urefu na likiwa na wastani wa futi 70 kwa upana. Hima hima Bwana Dagan alishindwa kuelewa lilikuwa ni jengo la nini. Lakini baada ya kuangalia vyema mtiririko wa picha zile, aligundua kuwa picha ya jengo hilo lilikuwa lina mfanano mkubwa na jengo la Yongbyon linalopatikana Korea ya Kaskazini. Jengo hili la Yongbyon ni jengo ambalo ndani yake tafiti na utengenezaji wa makombora ya nyuklia hufanyika. Hivyo ikawa dhahiri kwamba Wasiria walitumia ramani za jengo la Yongbyon kujenga jengo kama hilo nchini mwao. Pia katika picha zile zilionekana picha za baadhi ya wataalamu wa masuala ya nyuklia wa Korea Kaskazini na Syria, wakiwa wamepiga picha za kumbukumbu. Swala hili si tu lilijibu swali alilokuwa akijiuliza Dagan, bali lilionyesha kuwa Korea Kaskazini wanawasaidia Syria kutengeneza mitambo ya kuchakata na kuunda makombora ya nyuklia. Kwa kujali wakati, Dagan aliwasilisha taarifa au swala hili kwa waziri mkuu wa kipindi hicho wa Israel, aitwaye Ehud Olmert, juu ya tishio hilo lililopiga hodi mlangoni mwao kama taifa. Jibu na maoni kutoka kwa Olmert kwenda kwa Dagan lilikuwa ni moja tu. Ni dhahiri hicho kiwanda kinatakiwa kikome uundwaji wake, na namna pekee ya kukiondoa si vingine bali kukilipua, alisema waziri mkuu Olmert. Lakini kabla ya kutekeleza hilo, Olmert alihitaji kujibiwa baadhi ya maswali na kufahamu baadhi ya mambo kutoka kwa Mossad. Mambo hayo ni je, kiwanda hicho kimeshaanza kufanya kazi? Lakini pia kiwanda hicho kipo eneo gani la Syria? Hayo yalikuwa ni maswali magumu kujibika, kwa sababu picha walizokuwa nazo kutoka kwa mwanasayansi yule wa Kisiria zilikuwa ni za miezi 15 iliyopita. Kwa maana kuwa yawezekana tayari kiwanda kilikuwa kimekwisha malizika kujengwa, na pengine wakati huo wanazungumza kiwanda kinafanya kazi. Kwa jicho la tatu kukilipua kungeweza kuleta madhara makubwa kama kingekuwa tayari kimeshaanza kufanya kazi. Kutokana na kuepuka hatari au madhara hayo, Dagan ilimlazimu aamuru moja satellite yao ya mawasiliano ifanye kazi ya kuichunguza Syria kutoka angani, ili kujua ni wapi hasa kiwanda hicho kipo. Baada ya muda waligundua katika mji wa Al-Kabar kulikuwa na mawasiliano ya simu yasiyo ya kawaida kutoka nchini humo kwenda Korea Kaskazini. Hii iliwafanya waipeleke satellite katika anga la Al-Kabar. Satellite ilipoangaza Al-Kabar, ilifanikiwa kuona picha ya jengo sawa na lilo liliona katika picha ilizokuwa nazo. Hii ilitatua swali la pili aliloulizwa na Waziri Mkuu Olmert. Kuhusu swali la kwanza, Dagan hakuwa na jinsi zaidi ya kutuma watu kwenda kuchunguza kama kiwanda hicho kimekwisha anza kazi ama la. Kwa jambo hili ilimbidi awasiliane na kikosi maalum cha kijeshi ambacho kimebobea katika masuala ya ujasusi katika nchi hasimu pasipo kutambulika. Kikosi hiko si kingine bali ni Sayeret Matkal, ambacho kina makomando wabobezi sawa kabisa na kikosi hatari cha hujuma kilicho ndani ya shirika la ujasusi la Russia la FSB, kiitwacho Spetsnaz ama Navy SEAL ya Marekani. Basi bwana, baada ya kuteuliwa watu hao, usiku mmoja wa majira ya kiangazi mwaka 2007, walipanda helikopta ya kijeshi yenye mlio mdogo na kwenda mpaka Al-Kabar nchini Syria. Walifanikiwa kutua salama na walitua umbali wa kama maili moja hivi kutoka kiwanda kilipokuwa. Halafu wakaanza kutembea kwa miguu kuelekea kiwanda kilipo. Wakiwa umbali wa mita chache, walikishuhudia kiwanda kwa macho yao na wakaanza kutimiza kazi walioagizwa. Kazi yao ilikuwa ni kukusanya sampuli za udongo na maji maeneo mbalimbali na jirani kabisa na kilipokuwa kiwanda hicho, na kisha kuvipeleka maabara Tel Aviv kwa ajili ya uchunguzi yakinifu. Walifanya kama walivyoagizwa. Wakachukua sampuli hizo na kuanza kutembea kuelekea sehemu waliokuwa wametua, na kisha kuanza safari ya kurejea Israel usiku huo huo. Baada ya kuwasilisha sampuli hizo maabara na kufanya uchunguzi wa kina, majibu yaliyotoka yalionyesha kuwa kiwanda kilikuwa bado hakijaanza kazi. Haya yalikuwa ni majibu mazuri kwao. Ndipo ripoti ikapelekwa moja kwa moja kwa Waziri Mkuu Olmert. Ilikuwa ni majibu yenye unafuu, kwa sababu zoezi lililokuwa linafuata ni kukilipua kiwanda hiko ili kisiendelee kuwepo na kisianze kazi yake. Hivyo Olmert aliitisha kikao na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama vya Israel ili kujadili ni namna gani watakamilisha zoezi la kulipua kiwanda hiko hatari cha nyuklia, ambacho ni hatari kwa usalama wa Israel pia. Baada ya kujadili mpango huo kwa kina, walifikia maamuzi kuwa watumie ndege za Marekani za kivita aina ya F-16 na F-15. Kwa kujali muda wakaamuru ndege 10 na marubani wake wakae tayari kwa ajili ya shambulio ambalo hawakuambiwa ni wapi. Hakuna mtu yeyote miongoni mwa marubani wale, wala nje ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama waliofahamu ni wapi hasa zile ndege zitakwenda kushambulia, kwa sababu taarifa hiyo ilifanywa siri ya kiwango cha juu sana. Usiku wa tarehe 6 Septemba mwaka 2007, ndege zile 10 zilitoka katika kambi ya kivita ya Israel hadhari kwenda kufanya shambulizi la kushtukiza nchini Syria. Ndege zilipangiwa zipitie bahari ya Mediterranean kisha kuingia Syria kupitia Uturuki. Waliwaomba Uturuki kutumia anga yao ili kufanikisha wao kuingia Syria. Katika kituo cha kuongoza ndege hizo walikuwemo waziri mkuu na viongozi wote wa ulinzi na usalama wakifuatilia swala hilo kwa karibu moja kwa moja katika runinga zao. Dakika 10 baada ya kuanza safari, viongozi walijiridhisha ndege zote zilikuwa sawa na hazikuwa na hitilafu yoyote. Ndipo wakaziamuru ndege tatu kati ya zile 10 zirudi nyumbani Israel, huku zikiacha 7 zikiendelea na safari yao. Wakiwa wanaimaliza anga ya Uturuki tayari kwa kuingia Syria. Marubani wale walipokea uratibu wa eneo husika la kulipua. Kwani mpaka muda huo walikuwa wafahamu ni wapi wanapoenda kulipua.
Wakati huo huo walivisisimsha vipoza au codes katika ndege walizokuwa wamepewa kwa ajili ya kuzifanya ndege zao zisionekane kwenye mfumo wa ulinzi wa nchi ya Syria. Vipoza hivi waliuziwa na Russia. Bila kupoteza muda ndege zote 7 zilifika katika eneo husika. Na kisha kufyatua mabomu na kukiteketeza kabisa kiwanda cha nyuklia. Hatimaye kikabakia majivu kabisa. Baada ya kumaliza zoezi hilo, safari ya kurudi Israel ikaiva. Walirudia kupitia njia zile zile walizokuja nazo. Baada ya kufika Israel, Olmert alikuwa mnyamavu akisubiri Syria wangejibu vipi mapigo ingawaje alijua wazi hawangeweza kulalamika katika jumuiya ya kimataifa dhidi ya uvamizi ule usiokuwa na baraka za Umoja Mataifa. Na kweli, kesho yake vyombo vya habari vya Syria viliripoti kuwa majeshi ya Syria yamefanikiwa kuzifurumusha ndege vamizi kutoka katika anga lake. Na ndege hizo hazikuleta madhara yoyote. Huu ulikuwa ushindi mkubwa sana kwa Olmert na Mossad. Lakini swali kuu liliibuka tena. Nalo si jingine bali ni kwa namna gani kwa miaka 7 Syria wamefanikiwa kufanya mpango huo wa kiwanda cha nyuklia kwa siri hata vyombo vya kijasusi vya kimagharibi visiweze kugundua. Baada ya zoezi la kulipua vinu vya nyuklia kukamilika katika ardhi Al-Kabar, kwa Mossad kazi ilikuwa ndiyo kwanza inaanza. Kama ni chungwa bado bichi, halifai kwa sharubati yenye ladha safi. Kwani walitaka kujijibu swali lao la kwa namna gani serikali ya Syria ilifanikiwa kutekeleza mpango wa nyuklia kwa miaka 7 bila ya vyombo vyao vya kijasusi kujua. Baada ya uchunguzi mrefu walifanikiwa kupata jibu la swali hilo. Na jibu lenyewe ni kwamba serikali ya Syria walifanikiwa katika hili kwa kurudi zama za ujima. Hii ina maana kwamba mawasiliano juu ya chochote kile kinachohusiana na mradi ule yalifanyika kwa njia ya barua. Ilikuwa kwa mfano kuna mchoro unahitajika kutumwa kutoka Syria kwenda Korea Kaskazini. Basi ulikuwa unaandaliwa mchoro ule. Unawekwa katika bahasha na kisha napewa mtu kupeleka mpaka Korea akiwa na vitambulisho na pasipoti yenye jina gushi. Vivyo hivyo wakitaka kujadiliana juu ya maendeleo ya mradi ilikuwa wahusika na wataalamu wanasafiri na kwenda kujadiliana. Hakukuwa na simu, barua pepe, faksi wala chochote kile kinachohusiana na teknolojia katika ustawi wa huu mradi. Hivyo walikuwa wameandaa watu, yani wabeba mizigo na bahasha maalum. Hii ilizuia udukuliwaji wa taarifa za mradi. Na nyuma ya huu mradi na mipango yote alikuwa ni Jenerali Mohamed Suleiman. Mossad hawakushangazwa kuibuka kama manowari kwa jina la Jenerali Suleiman, kama ndiye aliye nyuma ya mipango hiyo ya vinu vya nyuklia. Kwani alikuwa halipendi taifa hilo la Israel. Wakati Mossad wakiwa katika furaha ya kuwazidi ujanja maadui wao wa Syria, ghafla walipokea taarifa za kijasusi kwa Syria wamepanga tena kuanza kutengeneza kiwanda kama kile cha nyuklia ambacho kililipuliwa. Taarifa hii ilikuwa ni ya kushtusha sana kwa Mossad. Ilibidi waitane tena wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kujadili nini cha kufanya juu ya jambo hili jipya. Baada ya tafakuri zito, uamuzi uliofikiwa ni kumuua mtu aliye nyuma ya mradi huo. Kwa maana nyingine walikuwa wameafikiana kumuua nguli au Taita Jenerali Suleiman. Lakini kumuua Suleiman ilikuwa kazi ngumu kwa sababu hakuwa mtu wa kawaida. Kwa maana kwamba hakuwa mtu ambaye anazagazaga hovyo kama kuku wa kienyeji. Alitembea kwa mpango maalum. Isitoshe alikuwa na ulinzi ulikuwa ukikaribiana kabisa na rais wake Bashar al-Assad. Na ni watu wachache sana ndani ya serikali waliofahamu nyendo na ratiba zake za kila siku. Hii iliwalazimisha Mossad kuanza kufuatilia nyendo zake. Haikupita muda mwaka 2009 walipata taarifa kuwa Jenerali Suleiman atakuwa mapumzikoni katika nyumba yake iliyopo katika pwani ya mji wa Tartus. Kama ilivyo ada, kilicho kizuri kwako kwa mwenzio ni kibaya. Basi habari hii ilikuwa ni habari njema kwa Mossad.
Kwani ndio ulikuwa muda wa thamani zaidi kwao kuliko muda wowote ambao ulishawahi kuwako katika dunia. Yaani ulikuwa muda wa kusitisha uhai wa Jenerali Suleiman duniani. Hata hivyo halikuwa zoezi jepesi. Mossad waliandaa wadunguaji wawili wa masafa marefu kutoka katika kikosi cha wadunguaji hodari wa Kidon. Baada ya hapo wadunguaji walisafiri kwa njia ya maji mpaka pwani karibu na ilipo nyumba ya Jenerali Suleiman. Walipofika pwani majira ya saa 3 za usiku, huku bado wakiwa katika maji na wakati huo Jenerali Suleiman akiwa barazani kwake. Wadunguaji kwa pamoja walizifyatua risasi zao zikamfikia barabara Jenerali Suleiman pale alipokuwa. Kama ilivyo desturi, uchawi haumpati Razim. Risasi moja ilimkwaa Jenerali Suleiman kwenye paji la uso na nyingine ilimkwaa katika shingo. Jenerali Suleiman alianguka chini. Habari yake ikaishia hapo. Ikabaki kuzikwa ama kishujaa au kimya kimya. Hiyo ilikuwa ni kazi ya taifa lake na ndugu zake. Kwa Mossad zoezi walishalimaliza. Kama methali ya Kiswahili zisemavyo, kilio cha kuku furaha kwa mwewe na dua la kuku halimpati mwewe. Basi ndivyo ilivyokuwa katika kifo cha Jenerali Suleiman. Kifo chake kilipelekea majonzi na hali jojo kwa taifa la Syria. Lakini wakati huo huo Tel Aviv wakiangua cheko halisi. Sasa tangu wakati huo Syria ukawa ukomo wa mradi wa nyuklia, kwani mtu aliyekuwa kiuratibu na kuendesha alikuwa Jenerali Suleiman, ambaye amekwisha futwa katika dunia kwa risasi. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.